Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, napenda ni waelezee kwanza kitu kimoja. Hapa tulipokuja nimewaona baadhi ya walulu au wadudu wanatembea. Napenda niseme ya kwamba wakati mtu yote akiwaona wadudu kama hawa, basi huwa una nafasi ima ya kumuua huyo mdudu ama nafasi ya kumkimbia, yani ukamwachia njia wewe ukaelekea sehemu nyingine ili asipate kukuudhi. Ingawa hawaumi hawa, sijui, lakini wanavyoonekana ni kuwa hawaumi hawa, lakini wakati tunapowaona hawa sisi tutawakimbia. Swali ni moja, je, iwapo wewe hukutengeneza amali zako hapa duniani, yani hukufanya matendo mazuri na umetiwa chini ya ardhi kama hii, je, utaweza vipi kuwakimbia wadudu kama hawa? Na yaleti lau kama utakapokufariki na ukawa wewe hukufanya matendo mazuri bali ulifanya mambo maovu, labda ukiingizwa kwenye kaburi wadudu watakuwa ni hawa, basi hili litakuwa ni sahali sana. Lakini la kusikitisha ni kuwa na la kuumiza ni kuwa iwapo wewe utakuwa katika dunia hii hujafanya matendo mazuri, bali unafanya matendo maovu, unadhulumu, unasengenya watu, unauzulia watu urongo, hutaki kuswali, huwatii wazazi wawili, unawakera, unawaudhi wazazi wawili, utakapokuingizwa katika kaburi au utakapokuingizwa ndani ya tumbo la ardhi, wadudu hawatakuwa ni hawa. Wadudu watakuwa ni wale waliotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfano yule mwenye kuacha kuswali, tariku swala, tuambiwa atakuwa akiumwa na nyoka ndani ya ardhi hii, na nyoka mwenyewe si nyoka huyu tunayemjua sisi, ambao hivi sasa pia tukimuona tutakuwa tunamkimbia masafa marefu, hatutaki tukurubie. Kwa hivyo nacho kusudia kukisema hapa au makusudio yangu ya kuelezea haya ni kuwa tujaribuni, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tujitengenezeni zawadi kwa wingi, zawadi ambayo itakuwa ni sababu ya kuligeuza shimo la ardhi utakalokuingizwa, badala ya kuwa ni shimo liwe ni raudhatu min riyadhil janna. Na haya aliyasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima kaburi, unapoingizwa ndani ya kaburi linageuka kuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, wa imma hufratun min hufarin nar, na ima hugeuka likawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hivyo ili sisi tuweze kuepukana na balaa hizi, wadudu wabaya, tuepukane kesho tukiingizwa katika kaburi na adhabu, ni sisi tujitengenezee thawabu hapa duniani. Na ni kweli utasema kwamba lakini vipi utaweza kuepukana na maasi? Na mara nyingine utaona kuna shetani wa kusukuma, kuna nafsi na kusukuma. Tunasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ashatuwekea kifutio, nao ni tauba. Kila unapojiona wewe umekosea au umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi usichelewe kurudi kwake. Hata kama utamkosea mara zote, ukirudi kwake yeye, Mwenyezi Mungu husikia raha pale unaponyanyua mikono na kumuomba yeye, na ni mwepesi wa kukusamehe. Na ndivyo alivyotufundisha sisi kwenye Al-Qur'an Al-Karim, aya chungu mzima, fad'uni astajib lakum. Ona, hakuweka mambo mengi, akwambia niombeni nitawajibu. Almuhimu tu katika kumuomba kwako uwe ni mkweli, na katika kumuomba tauba hivyo hivyo akwambia tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu husikia haya kuto kukusamehe kwa vile kwa wewe umeweza kutubia taubatan nasuha kabla hujatubia ukatia azma kwanza, ukatoka kwenye ile maasi, al-iqla'u an al-ma'siya, kisha an ta'zima alla ta'uda ilayha, utia azma kwa mimi sitoregelea. Na pia ujute juu annadamu at-tauba, kujuta ndiko kutubia. Kwa nini mimi nimemwasi Mwenyezi Mungu? Kwa nini mimi hata kuswali? Kwa nini mimi? Na pia utubie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usitubie kwa sababu ya kumridhisha fulani na fulani. Basi utakapokutubia Kisampuli namna hiyo, Mwenyezi Mungu husikia haya kukutokupa msamaha wewe. Ama yule ambaye amemkosea mwanadamu mwenzake, sasa huyu ndo mwenye kazi. Katika toba yake imeongezeka na sharti lingine. Katika toba yake hawezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka umfuate yule ambaye uliweza kumdhulumu. Ukiwa umepiga mtu, umwendee yule mtu umuombe msamaha, umempiga pasi na haki yote. Ikiwa umemwaga damu ya mtu, ikiwa umepora mali ya mtu, ikiwa umemsingizia mtu. Sasa hapa ndio kuna kishindo kikubwa. Iwapo hutopata msamaha kwa yule ambaye ulimdhulumu, basi uelewa kwamba hata Mwenyezi Mungu hawezi kukupa msamaha. Mwenyezi Mungu ni rahisi sana ikiwa umemkosea yeye, ni rahim. Mwenyezi Mungu hana shida. Ukitimiza masharti, na masharti yenyewe ni kuonesha kwa wewe ni mkweli wataka kusamehewa, Mwenyezi Mungu hana shida. Mimi hivi sasa hapa nikakumbuka mfano kuanzia asubuhi nimemkosea jambo gani, nikiinua mikono kuisha. Bora tu niwe na ukweli katika kutubia, ndio nimetimiza ile masharti niliyotaja. Lakini iwapo umemkosea mtu, hiyo inakuwa shida, huwezi pata msamaha. Na sisi tunaona jambo rahisi, tena mtu akwambia wazi wazi, bora Mwenyezi Mungu aridhike, kisha kuinua mikono nitasamehewa. Mwenyezi Mungu hakusamehe. Mwenyezi Mungu yuko radhi umkosee yeye na ni mwepesi wa kusamehe, lakini hako radhi uwakosee binadamu. Na sisi tumegeuza, tumefanya opposite. Mwenyezi Mungu tumuogopa, lakini wanadamu wenzetu hatuogopi. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanadamu mwenzako ni dhaifu, yeye hana senti, wewe una senti. Yeye hana nguvu, wewe una nguvu. Yeye hana cheo, wewe una cheo. Yeye hana kazi kubwa, hana kampuni, wewe una kampuni. Yeye hana ufasaha kuzungumza, wewe una ufasaha. Yaani umemzidi. Kwa vile kwa umemzidi, basi ndio umekuwa hasa hivi humjali wewe, unamdharau, unamdhalilisha. Na ukija kwa upande wa Mwenyezi Mungu ndio hapo sasa astaghfirullah, astaghfirullah na tasbihi na kile. Mwenyezi Mungu hako radhi wewe kumuudhi mwanadamu mwenzako. Mwenyezi Mungu hako radhi wewe kumuudhi mja wake. Hataki umuudhi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mwenye kuyafanya mazuri, na pia Mwenyezi Mungu atuepushe na sisi kuwaudhi wenzetu. Na ndio hapa ndo nakumbuka. Na ndipo maana hivi sasa utaona, poleni na itakuwa imekuwa mrefu clip, ndipo sasa hivi utaona sisi tunahimiza sana katika siku hii ya Idi, tusiudhiane, tusitete. Kwa sababu moja katika matatizo makubwa tukiwa tutateta, manake baadhi yetu hutukanana, baadhi yetu hukejeleana, baadhi yetu wanafanyiana mambo mabaya. Na tukifika huko ndo yale yale. Tutakuwa tumefika katika mahali ambapo kwamba hata tukitaka kujinasua, tukitaka kusamehewa inakuwa ngumu, ni mpaka wafuate wote wale. Na leo sasa kuna tatizo moja. Ukitaka kumtukana mtu, kumkejeli mtu, unakwenda kwa media, unakwenda kwa mtandao, ambapo hapo katika kutubia sasa kuna shida kubwa zaidi. Maanake itabidi sasa ukitaka kuomba msamaha uje tena kwa mtandao, na wewe utakuwa wasikia haya sasa, mimi nirudi tena kwa mtandao niseme kwa mtu fulani mimi nimemsingizia, nirudi tena kwa mtandao nimtakase, inakuwa ngumu. Sasa ikiwa ni gumu hilo, huwezi kuja kwa mtandao kuomba msamaha au kumwomba msamaha yule mwanadamu mwenzako ambaye wewe umemwona ni dhaifu, huwezi kuja kumwomba msamaha. Usimdhulumu, usimtukane, usimkejeli, usimfanyie maudhi. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Umeona, Mwenyezi Mungu hataki Waislamu wake, waumini wake waudhiwe, hataki. Ni Mwenyezi Mungu. Mimi nikikwambia wewe usimtukane fulani, utasema wewe Abu Shuraim wewe nini bwana, achana naye huyu bwana. Sio hivyo. Mwenyezi Mungu ndo hataki. Sisi tumezoea tukikaa barazani, hatujali sisi kumtaja mtu yoyote, hatujali kumkejeli mtu yoyote. Wewe imagine, angalia, twaambiwa katika sheria, lau kama kuna mtu wazi wazi amedhulumu, hufai kuja barazani kumsengenya, hufai. Na amedhulumu kweli, yule bwana amepora mali ya watu, yule bwana amezini, yule bwana ni kweli amevuta bangi, ametumia mukhadara, hufai wewe pale barazani kulizungumza hilo. Kwa nini?
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo hataki watu wake. Mwenyezi Mungu manake ni sattar. Mwenyezi Mungu yeye ni mtu wa kuwasitiri waja wake wale waliofanya maovu, na atutaka sisi tusitiriane. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye kwamba yeye ndio mwenye nguvu, ndiye mwenye power ya kuadhibu, akawa yeye yuko tayari kuwasitiri waja wake na makosa, wewe kwa huwezi? Yaani mdomo wako kwa wewe huwezi kabisa kustiri mwenzako. Wewe ukikaa barazani utamtaja yule, ukimaliza yule unamtaja huyu, ukimaliza huyu na ukiambiwa unasema kwa mimi bwana na ushahidi ya kwa, ndio una ushahidi amefanya, lakini ndio umeambiwa uje umtangazie, au ukizungumza pale barazani au ukazungumza kwa TikTok ama kama ni kwa mtandao, utakuwa umepata faida gani zaidi ya wewe kujiangamiza? Mwenyezi Mungu hataki jamaa, takatuelewane, maanake maneno haya tumeyazungumza sana. Hataki Mwenyezi Mungu wewe utaje maovu ya mtu. Allahumma labda iwe ni kwa njia ya kuitaka haki ile irudi kwa wenyewe. Hapo masala mengine, umekuja barazani pale, kuna viongozi wamekaa pale, wote ni watu ambao kwamba wamuweza yule dhalim, basi utawaambia bwana, kuna mtu amenidhulumu mimi au amedhulumu mtu fulani, na nyinyi mna uwezo wa kuiregesha ile haki kwa mwenyewe. Kwa hivyo tawaambia ni mtu fulani, hiyo sawa, au ni kwa kadhi au ni kwa hakimu. Hapo waweza kusengenya. Ni jambazi hivi sasa limeingia mtaani hapa lavunda maduka, au wewe wajua kwa huyu ni jambazi katika mtaa fulani avunda maduka, mara muona ameingia mtaani pale, hutowaambia watu pale kwa yule ni hatari, utasema namsengenya. Hapo itakuwa imefaa, kwa sababu wewe hukumtaja yule jambazi kwa njia ya kumkejeli au kwa njia ya kumtangazia tu kwa yule jambazi. Umezungumza lile au umemtangaza kwa sababu ya kuwatahadharisha watu wakae na tahadhari, ikiwa maduka yao wayafunge vizuri, ikiwa majumba yao wayafunge. Nafikiri itakuwa inaeleweka. Na vipengele vya kumruhusu mtu kumsengenya mtu ni vingi, ni vingi, wanachuoni wamezitaja, lakini kwa vile kwa tumekuja hatukujipanga kuyazungumza hayo, ni mpaka tuyatizame vizuri, maana ni mengi tungeliwatajia. Lakini alhasil ni kuwa wewe hufai kutaja ovu la mwenzako mahali popote iwapo wewe hujakusudia kumrekebisha. Ni mtoto muona ameanza kuharibika, mtoto mwenzako, jirani yako, hutomwambia jirani yako, utamwambia ndugu yangu, mtoto wako namuona kidogo elekea, hutokuwa umemsengenya yule kijana kwa sababu wewe. Lakini ukitoka kwa kumzungumza barazani mtoto wa watu, utakuwa umemsengenya, utakuwa wewe sasa umsambazia mtoto fulani ni hivi. Sasa wewe mtangazia kuwa fulani mtoto wake ni, lakini kuna tofauti kwa wewe umemfuata muhusika, ni mwalimu wa madrasa, mwalimu wake, bwana kuna mtoto fulani tizame vizuri, naona anauenda sivyo, hujakuwa umemsengenya. Tutakuja kuelezea kwa uzuri haya, ingawa mashekhe washaelezea na imani, ukienda kwa TikTok, ukienda kwa mitandao, lakini jamaa, tuweni makini na kutafuna nyama za binadamu wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Mwenyezi Mungu atutie himma ya kufanya mambo mazuri na kuacha maovu, na pia Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Kama mnavyoona hapa tukiangalia, ni umma wa watu hapa. Hapa kuna umma, lakini umma wenyewe hatuuoni, uko chini ya batnul ardhi, ya tumbo la ardhi, ambao umma kama huu ulikuwa kama sisi tulikuwa tukitembea, walikuwa wakitembea wao kama tunavyotembea sisi, walikuwa wakivaa kama, lakini sasa hivi wamelala huko. Lakini kama tulivyotangulia kusema ni kuwa wako baadhi yao huko hivi tunavyozungumza hivi sasa wanastarehe. Wanastarehe kwa nini? Kwa sababu ya matendo yao mazuri waliokuwa wakiyafanya, kwa sababu ya amalu salihati nyingi waliokuwa wakizifanya, kwa sababu ya akhlaki zao mzuri waliokuwa wamesifika nazo, kwa sababu ya kuepuka kwao maovu, kwa sababu ya kuepuka kudhulumu watu, kusengenya watu, kumwaga damu za watu, kuwazulia watu urongo. Ndio leo wakawa wanastarehe hapa chini watu. Kauli yenye nguvu ni kuwa starehe inaanzia kuanzia hapa kwenye kaburi chini, na ikiwa ni adhabu kwa yule mwenye kuwa yeye alikuwa hamtii Mwenyezi Mungu anavyotaka, adhabu inaanzia hapa hapa chini. Kuna watu wanaadhibiwa hivi sasa chini hivi sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi mbili, akamwambia maswahaba, innahuma la yu'adhabani, watu hawa wawili waliomo ndani ya hizi kaburi mbili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na hawaadhibiwi Kuwa ati wamefanya makosa makubwa. Akasema mmoja wapo kana la yastatiru min albawl, alikuwa yeye akikojoa hamalizi mkojo, ashainuka. Hapa ni muhimu ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, pale wakati hususan sisi tunaoingia misikitini, wakati tunapotaka kuingia chooni, utakuta kuna baadhi ya watu wakifika kwenye vyoo wanagota milango, yani ovyo ovyo, bila ya kutambua ya kuwa huyu aliyoko chooni hakukaa. Hakuna mtu ambaye kwamba atakaa chooni, hata kama choo kimepambwa namna gani, akae kule ni starehe. Hakuna TV kule, hakuna gazeti, hakuna chochote, isipokuwa ni yuko katika kuhakikisha amemaliza ile haja. Asipofanya hivyo, akitoka bila kumaliza, huenda akaenda akaswali na najisi. Umetoka chooni hujamaliza mkojo vizuri, ukija waona umeosha ushamalizika. Na ilivyo ni kuwa mkojo ukikojoa ukikatika huwa haujamalizika, ni mpaka sasa ukae, utahisi yani kwenye hisi yako, kwa sasa mimi nimemaliza mkojo. Ukihisi kwa umemaliza, hapo ndo umemalizika. Lakini ukisema umekatika tu uoshe, utakwenda utatawadha, baada ya kutawadha utaingia ndani ya swala, uko ndani ya swala mkojo ndo watoka. Ndo hapo aktharu adhabi alqabri min albawl. Mtume asema wingi wa adhabu ya kaburi utokana na nini? Mkojo. Maana utakuwa wewe kile unachokifanya unakifanya huko tohara, washika mswafu huko tohara, waswali bila tohara, zitakubaliwa swala? Sasa kwa hivyo tuwe ni makini tunapowaona watu wameingia chooni, tusiwababaishe. Na wewe ukiingia chooni kuwa makini kule chooni. Na ndipo hata hawa wenzetu vile vyoo wanaziita, yani wanaziita rest room, yani ni rumu za kupumzika. Ni kweli ukienda we pumzika, haimaanishi kupumzika utukue gazeti uangalie TV, yani ukae uhakikishe ikiwa ni chooni mkojo umemaliza. Kwa hivyo Mtume akasema huyu mmoja aadhibiwa kwa sababu ya kutomaliza mkojo wakati anapokojoa. Ama al-akhar akasema, ama hili kaburi lingine, huyu anayeadhibiwa aadhibiwa kwa sababu kana yamshi bin namima, huyu wa pili yeye alikuwa akitembea na kutia fitna, ndio maana akaadhibiwa. Mtume swalla salam akachukua vipande viwili vya mitende akatia katika kaburi zote zile mbili, akasema huenda kwa hivi vipande viwili vya mitende vikawahafifishia adhabu ya kaburi kwa thawabu mwida itakapokuwa hivi vipande viko majimaji. Bimaana vikiwa majimaji vile vipande au miti huwa inamsabihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema kila kitu huwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu chenye roho. Na ndipo maana mtaona ukiangalia kaburi nyingi hapa kuna miti. Hii miti mnayoona hapa, malengo yake makubwa ni kwa hii miti huwa inamsabihi Mwenyezi Mungu. Sasa thawabu zake sisi huwa tumenuilia, au wale wanaopanda hii miti kwenye makaburi, ili thawabu zake zimfikie yule maiti, na Mwenyezi Mungu amuhafifishie adhabu ya kaburi kama alivyofanya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo ni mengi ya kuzungumza, kila nikikaa hapa nikitizama hivi vile nakuta kuna mambo mengi ambayo kwamba yafaa tuyazungumze, lakini wakati ndo huo, na sasa hivi tutakuwatembelea. Kuna baadhi ya ndugu zetu hatujamaliza kwenda kuwatembelea. Barakallahu fikum. Kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Hao waliozikwa hapa wote wao washamaliza kazi, hao walioko chini hapa washamaliza kazi yao. Aliofanya matendo mema ni yeye na matendo yake mema, aliofanya maovu ni yeye na maovu yake. Sisi sasa Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atuepushe na maovu. Ni kweli nafsi zatupeleka mbio, mashetani wanatupeleka mbio, lakini tujaribuni jamaa na tusaidianeni. Ukimwona mwenzako yuangia kwenye shimo, muokoe. Usiseme ah, yule ni ustadhi, ah, yule ni shekhe, ah, yule ni hivi, ah, yule ni mtu mzima. No, fadhakir. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema fadhakir? Kwa sababu ajua watu ni wingi wa kusahau. Ma summiya al-insanu illa binisyanihi wa ma summiya al-qalbu illa bitaqallubi. Huu moyo haukuitwa qalbu isipokuwa ni tabia yake ni kitu cha kuzunguka. Qalb ni kitu cha kuzunguka, mara uko hivi, mara uko vile, mara wampenda huyu, mara humpendi tena, wamchukia, mara wampenda yule, mara wamchukia yule. Yani ni kitu cha wama summiya al-insan, na mwanadamu hakuitwa mwanadamu insan illa binisiani, ila kwa vile kwa ni mwingi wa kusahau. Kwa hivyo sisi ni watu wa kusahau, ni watu wa kughafilika, na ndipo utaona kuna vitu vingi tu vimewekwa ambavyo kwamba vya kutukumbusha sisi. Hivi sasa tumewekewa adhan. Adhan kazi yake ni kuwakumbusha watu kwenda kuswali. Kwa nini tusiwate si wenyewe time ikifika? La, tujulikana sisi ni watu wa kusahau.
Na katika amali zote nzuri tumeambiwa fadhakir, na katika maovu yote ambayo kwamba tuelekea tumeambiwa fadhakir, wakumbusheni watu wasikurubie. Kwa hivyo tukumbushaneni, mwambie mwenzako hivi sivyo, mweke chini.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.